Fanya upimaji wa udongo, tukaona kwamba humu kwenye udongo humu zinki na sulfa zimepungua pamoja na nitrogen na phosphorus na potassium. Wakati huo huo tulivyo hiyo mbolea sasa iliyotumika sasa, ina maana kwamba mazao yatakayopandwa pale yatatumia vile virutubisho na virutubisho vile vitakwenda kwenye mazao. Kwa maana hiyo sasa mlaji ambaye atakula sasa mazao ambayo yametokana na rutuba hizo, ina maana hatakuwa na upungufu wa zinki mwilini, hatakuwa na upungufu wa salfa na madini mengineyo. Na labda tu niwakumbushe kwamba ukipungukiwa zinki, maana yake mwili wako wewe unakuwa legelege, shughuli nyingine nyingi zinakushinda. Hata kuendesha gari huwezi, kulima eneo kubwa huwezi, kufanya shughuli mbalimbali huwezi, kwa sababu zinki mwilini hamna. Salfa ni nzuri sana kwa sababu hiyo ndio inahusika katika utengenezaji wa protini, na protini si ndio nani, zile seli sasa zinaongezeka. Ile kuongezeka kwa seli mwilini ndio inahitaji salfa. Kama hakuna salfa, mwili wako sasa utakuwa seli zikifa na wewe sasa unaelekea kubaya, kwa sababu seli zitapungua, unakuwa sasa na magonjwa yanakuwa ya kusumbua tu, kwa sababu seli ni chache. Na hali hiyo sasa kwa wadogo sasa udumavu ndio unakuwa wa hali ya juu. Kwa sasa hivi kuna matatizo makuu manne ambayo nataka kuyaongelea hapa. Kwanza, kuna upungufu wa rutuba kwenye udongo, halafu uzalishaji wa mazao gharama zake zimeongezeka sana, halafu mazao yamekuwa kidogo kwa eneo, na wakati huo huo lishe imekuwa duni kwa wananchi au kwa, yani tunatumia mbolea yenye zinki, yenye safa, yenye nitrogen, yenye phosphorus na potassium. Hiyo mbolea sasa kwa sababu imeunganisha vitu vingi, ina maana kwamba hata matumizi ya mbolea kwa eneo yatapungua. Kwa mbolea zilizopo za kawaida sasa hivi kwa eka moja kwenye mahindi tunatumia mifuko minne, mitatu mpaka minne, lakini kwa mbolea hii hapa sasa hivi itakuwa mkulima anaweza kutumia mifuko miwili tu. Kwa hiyo uzalishaji, gharama za uzalishaji zitapungua kwa sababu mkulima badala ya kutumia mifuko minne atatumia miwili tu.
Kubwa kwa wadau mbalimbali hasa makampuni ya mbolea ni kuhakikisha kuwa ubora wa mbolea wanazoziingiza hapa nchini zinaendana na standard zetu za matakwa kwa ajili ya wakulima ili kuongeza tija. Hivyo basi, makampuni yote yaingizapo mbolea hapa nchini ni sharti tafiti zake zifanyike, na ndio jukumu letu la msingi kuzifanyia evaluation trials kwa mazao mbalimbali. Sasa kinachofanyika hivi sasa katika shamba hapo nyuma la zao la mahindi ni kuangalia ni rate zipi au kiwango kipi kinaweza kutoa tija nzuri kwa mkulima. Kwa hiyo ndio tukaseti jaribio katika maeneo manne katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Eneo la kwanza tuliseti maeneo ya Kiroro, eneo la pili tumeseti maeneo ya Kifyulilo kwa maana ya Mufindi, eneo la tatu tumeseti Mbozi na eneo la nne tumeseti hapa kituoni. Sasa kwa ufupi, nini kilichobaini katika hizi mbolea? Kwa tafiti hizi za awali inaonyesha mbolea iliyotumika katika kukuzia, yani micro top dressing, uwepo wake wa zinki na mbolea ya kupandia uwepo wake wa potassium imetoa mafanikio mazuri yanaonyesha tija kwa mkulima. Kwa kiasi kidogo tu cha uwekaji mavuno yanakuwa mazuri.
Uwepo tu wa kile kirutubisho cha potassium umefanya mahindi, mtayaona hapo, yameweza kujaa katika lile gunzi mpaka mwisho. Wakati ukitumia mbolea aina nyingine ambayo hazina kirutubisho cha potassium na zinc, unakuta kule mwisho mahindi yameshindwa kujaa mpaka mwisho. Kwa hiyo tija ya mabadiliko ya ongezeko la uzalishaji imeanzia hapo, kwamba ukitumia mbolea nyingine ambazo hazina kirutubisho cha zinki na potassium inapelekea mavuno kuwa machache, kwa sababu ule muhindi haujai mpaka mwisho.
Watuletee mbolea kwa wingi ili jipate kusambazwa kwa kila sehemu, pate kupata mavuno mengi na watu wengi wapate kupata hata vijijini mpaka wilayani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.